TAKUKURU mkoa wa Mwanza imeanzisha hatua za kurejesha serikalini majengo yaliyopo kwenye kiwanja namba 32 Kitalu W Capri Point jijini Mwanza. Kuna majengo makubwa mawili ya kuishi na servant quarter moja na store, na tumefanyia uthamini yana thamani hiyo ya fedha milioni 420. Majengo hayo yamejengwa kwenye kiwanja cha serikali kwa ufadhili wa serikali ya Uholanzi na alikuwa yanatumiwa na shirika lijulikanalo kwa jina la Tanesa lililokuwa linajishughulisha na kupambana na ukimwi kwa kuzuia, kutibu na kupunguza makali ya ukimwi kanda ya Ziwa. Mradi huo ulikuwa ukitekelezwa kama mradi wa pamoja kati ya serikali ya Tanzania na Uholanzi. Baada ya mkataba wa utekelezaji wa mradi kuisha, serikali ya Uholanzi ilitoa maelekezo ya mgawanyo wa mali zilizokuwa zikitumika katika utekelezaji wa mradi huo, yakiwemo magari, samani za ofisi na nyumba. Aidha, katika maelekezo hayo ilielekezwa majengo yakabidhiwe serikalini. Hata hivyo, majengo hayo hayakukabidhiwa kwa serikali kama ilivyoelekezwa. Badala yake, baadhi ya wafanyakazi wa Tanesa waliyatumia kinyemela kwa kupangisha na kujipatia fedha isivyo halali. Tayari majengo hayo yamerejeshwa serikalini hapa tunavyoongea, na TAKUKURU inaendelea kufuatilia utaratibu wa kubadilisha umiliki. Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Mwanza katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2019 imefanya ukaguzi wa miradi 16 ya maendeleo yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 21.2. Miradi 9 ni ya ujenzi ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 1.6. Miradi mitatu ni ya elimu ambayo ina thamani ya shilingi milioni 684.9. Miradi mitatu ni ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 17.4 na mradi wa afya mmoja wenye thamani wa shilingi bilioni 1.4. Lengo kuu la ufuatiliaji huu ni kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa na thamani ya fedha inaonekana, kwa kuzuia mianya ya rushwa na upotevu wa rasilimali katika utekelezaji wake na kuokoa ama kudhibiti fedha za serikali pale inapobidi.